Anasema yeye ndiye anataka kukuwa kiongozi wa Azimio. Huyu huyu Kalonzo ndiye aliitwa hapa, twende tuapishe Raila. Maembe ikaanguka, huyu jamaa kaona bomu imeanguka kwa boma yake. Na kama mnajaribu kufuata hiyo barabara, na wahurumia tu sana.
Niambie Uhuru Kenyatta, maana tumeona amechagua Kalonzo Musyoka. Uhuru Kenyatta, tunakuambia hivi, umechagua Kalonzo Musyoka. Kama ulishika Raila Amolo Odinga mkono na wewe ulikuwa president na bado ukashindwa kupatia Raila Amolo Odinga hiyo manto, je, huyu Kalonzo muoga utawezana? Nimeona vile Sifuna alikuwa anaongea jana, na unajua sometimes kuna vitu zingine unaweza sikia mtu akiongea. Mimi nashangaa tena sana. Sifuna anasema ati Oburu Odinga atoe jam. Kati ya Oburu Odinga na Sifuna nani ameweka jam kwa ODM? Kama sio Sifuna ameweka jam kwa ODM. Mimi nataka niseme hivi. Sifuna asifikiri vile anamdharau Oburu Odinga. Asijaribu kucheza na jina Oburu Odinga. Oburu Odinga ni kiongozi na Oburu Odinga hakujichagua, alichaguliwa kama vile yeye alichaguliwa hapa Nairobi kuwa senator na kuwa SG wa ODM. Mimi nataka niambie Sifuna. Sifuna anatoka hapa Kanduyi. Sifuna Kanduyi hakuna DAP Kenya, hakuna ODM. Pale ni DAP Kenya na Ford Kenya. Hakuna kitu kama hiyo. Hata MCA wa ODM hayuko hapo. Sifuna amehurumiwa tu hapa hivi. Baba Raila Amolo Odinga akimwokota, akamhurumia, akampatia SG, akamhurumia, akamfanya senator. Today nini? Sifuna anataka kutukana hapo Oburu Odinga. Oburu Odinga ni kakake Raila Amolo Odinga mkubwa. Na Oburu Odinga aliacha kazi kwa Moi regime kwa sababu ya Raila Amolo Odinga kumprotect. Hauwezi chukua Oburu Odinga na ufananishe na akili ya Sifuna. Hata ukichukua akili ya Sifuna upatie samaki atazama kwa maji. Atazama. Ile akili ya Sifuna ile. Ile ni ile, yani mimi nataka niseme Sifuna aache kuvuta bangi wakati anaenda mahojiano. Na Sifuna aache kutishia watu. Hii mambo yenye Sifuna anasema ati hii pesa inatumika sio pesa ya ODM. Wacha tukwambie Sifuna, nimeona ukiongea kwa Okechi Salah vibaya sana. Ati unasema wewe hujui Okechi Salah. Mimi sasa hii wacha niseme kutoka Sifuna kuwe senator. Kutoka Sifuna kuwe senator, ni nini amefanya hapa Nairobi? Kama sio kwa television na kwa radio station. Ni nini yenye Sifuna amefanya? Kwa hivyo Sifuna kazi yake ni kubweka. Ni kubweka tu. Sifuna namfananisha na yule mbwa ambaye amekufa, hawezi fufuka akabweka tena. Hawezi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. SG Sifuna, SG Sifuna, tunakuambia koma jina Oburu Odinga. Tunakuambia koma jina ya Okechi Salah. Okechi Salah siwezi mlinganisha na Sifuna. Ukiangalia Okechi Salah, Okechi Salah anainua vijana. Okechi Salah anajua kusimama na vijana. Unakuja unapata vile Winnie alikuwa pale Citizen, akaenda akamkana Okechi Salah. Sasa tunaona tena ni Sifuna, tujui next ni nani. Kwa hivyo hii ni kikundi imepangwa waende wamharibie Okechi Salah jina. Sisi tunasema hivi kama vijana, sisi tumemkubali Okechi Salah na yeye ni kiboko kwao. Na sisi tunasema hii NDC mnaitisha itisheni, mnaingiza baridi ya nini? Nataka niseme hivi. Kitu kingine nataka niseme hivi. Mimi mambo ya kuja kutuambia ati Babu Owino, ati Babu Owino ni number 1. Babu Owino awache kupiga vipindi na vitimbi. Awache kupiga vipindi na vitimbi. Mtu mwenye saa hii a sitting governor ni Sakaja. Na mimi nawaambia Sakaja anarudi. Whether you like it or not. Hata muende muokote Kidero mlete, muende muokote sijui nani mlete. Mimi nakwambia mti wa matunda ndio upigwa mawe. That's why unakuja unapata Sakaja ana go through hii. Na mimi nasema saa hii hamtawezana na Sakaja. Sakaja ni fimbo na Sakaja ni kichapo. Na mimi nikimalizia nataka niambie Uhuru Kenyatta. Maana tumeona amechagua Kalonzo Musyoka. Uhuru Kenyatta, tunakuambia hivi, umechagua Kalonzo Musyoka. Kama ulishika Raila Amolo Odinga mkono na wewe ulikuwa president na bado ukashindwa kupatia Raila Amolo Odinga hiyo manto. Je, huyu Kalonzo muoga utawezana? Thank you.
You, Mr. Speaker and my fellow members. Mimi nataka kuongelea mambo ya Azimio. Tumeona Uhuru ameanza kupanga hii mambo ya Azimio, whereby ametuambia anataka Kalonzo Musyoka akuwe kiongozi wa Azimio. Mimi ndugu zangu ambao wanasema one term, kama mnajaribu kufuata hiyo barabara na wahurumia tu sana. Juu huyu Kalonzo wanasema yeye ndiye anataka kukuwa kiongozi wa Azimio. Huyu huyu Kalonzo ndiye aliitwa hapa twende tuapishe Raila, maembe ikaanguka, huyu jamaa kaona bomu imeanguka kwa boma yake na hakuweza kutoka. Sasa saa hii mumpee ati ni kiongozi wa Azimio, huyu mtu atatoka nje kweli? Na mnajua Ruto vizuri. Na kuambia mimi kama Ikolomani, hiyo barabara siwezi fuata, niko tuta mpaka Yesu arudi. Hiyo nimemalizia hapo. Nataka kuongea mambo ya hii ODM. Kiukweli kama hawa jamaa wanatuambia ODM inapangwa State House, wewe Sifuna, kama unasema tu vizuri ODM inapangwa State House, wewe tena unakuja kutuambia haujaiitwa uende uweke sign ndio pesa itoke. Kwani wewe huwezi tumia akili? Pesa inatoka State House ya ODM iko tu kwa account. Tunataka kuambia Bwana Sifuna, wewe umejipima, you are man enough. Na mimi ndio nilikuwa napenda Raila Amolo Odinga. Alipoona yeye ametosha kuwa mwanaume na akaona amezuiwa katika Ford Kenya, alitoka kama mwanaume na akaenda kutengeneza chama yake na akasimama nayo. Sifuna, wewe unaona umefika, na mimi nakuambia kama Mluya wako, you are my brother. Kama wewe unaona wewe umetosha kama mwanaume, toka katika ODM kuja utuconvince Waluya, utuambie watoto wetu, mimi nimetosha na nimeona longi nimetoshea na naunda chama yangu, Waluya wote tukufuate. Saa hii hata hatuna kingpin, but wewe kazi yako ni kupiga kisungu mingi kwa TV usiku na mchana, hatujaona step umemake. Saa hii ndugu yangu ambaye alikuwa anaitwa Natembeya ametishiwa tu, ndio huyo amelala. Wewe kama unaona wewe ni mwanaume na utapeleka Waluya mbele, why don't you take the chance? Wacha kusumbua watu. Wewe kila usiku oh, ODM sijui secretary, oh, nanyang'anywa. Hapana, toka katika ODM kuja tengeneza chama and then uende uchukue kwanza kiti ya Kanduyi and then tukujua wewe ni mwanaume. Kwanza usipochunga hapa Nairobi, akina kuhurumia ndugu yangu. Raila amekubembeleza, amekubeba, akakutoa Kanduyi, akakutengeneza, akakuleta Nairobi, ukaanguka mara ya kwanza. Raila bado na hiyo msiko ameleta mpaka umechukua. Saa hii unaona wewe umeoutshine kila mtu hii Kenya. Nataka kuambia Bwana Sifuna, wewe unaona umetosha kama wewe mwanaume, toka ODM aunda chama yako, wacha kusumbua watu akili. Namalizia nikisema story ya